Na tunajua Clement Mzize ni moja kati ya tunasema hottest property, bidhaa ya moto kwa sasa.
Yeah.
Timu ya Al Sadd ya Qatar ilituma ofa ya dola 900,000 kwenda Yanga kwa ajili ya kumpata Clement Mzize, ambao Jeff ukifanya calculation ya dola 900,000 utatuambia ni shilingi ngapi, lakini inaweza kuwa inakaribia bilioni 2 nadhani za Kitanzania. Al Sadd walituma ofa ya dola 900,000, Al Sadd ya Al
Al Sadd. Al Sadd au Al Sadd
Al Sadd.
Sadd
Si ndio hiyo timu ya zamani ya Xavi ile?
ya Xavi Hernandez ambaye anacheza Ikram Afifi, nyota mwenye asili ya Tanzania ya.
Akram Afif.
Ya walituma dola 900,000 ofa na Yanga wamekubali ofa. Yanga wamekubali ofa.
Okay.
Na wametoa green light kwenda kwa mchezaji kwenda kwa Al Sadd ili wazungumze na Clement Mzize kama watakubaliana ili dili liweze kukamilika. Obstacle iliyotokea ambayo imetokea, naweza nikasema kwamba management ya Mzize imeshindwana na klabu ya Al Sadd kwenye issue za mshahara.
Okay.
Al Sadd wanatoa dola 30,000 kwa mwezi kama mshahara, ambao mtakalkulate hapo kwa dola ya wako tayari kutoa dola 30,000 kwa mwezi kwa mchezaji.
ambao sawa sawa na shilingi ngapi? Ngoja nicheki hapo.
Mchezaji amesema hawezi kucheza Al Sadd mpaka atoe dola 50,000.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa milioni 75 ameikataa kwa mwezi.
amekataa milioni 75 kwa mwezi. Kwa hiyo yeye anataka dola 50,000 ambapo kibongo bongo ni kama milioni 125.
Afu Yanga anapokea shilingi ngapi?
Dola 900,000 kwa maana ya mauzo.
Yani Yanga ni mshahara wa Mzize.
Mshahara sijajua. Sijajua Yanga anapokea kiasi gani.
Unafika 20.
Signing fee dola 900,000 ni bilioni 2 milioni 262 laki 8 na 19 456.
Sijajua. Kwa hiyo Yanga wao wamekubali hiyo bilioni 2.2 kumuuza.
2.2 B.
Mchezaji ndo ameweka ngumu.
Ila pesa kubwa ameikataa bwana.
Umeona? Ameweka ngumu dola 30,000. Unajua unapo kaikataa ndio.
Milioni 75.